Watazamaji, mambo yanazidi kuchemka tena zaidi kule jijini Nairobi. Kuna breaking news ambazo tunazipata sasa hivi kuhusiana na kukamatwa kwa former Chief Justice David Maraga. Tunapozungumza sasa hivi yupo kizuizini baada ya kukamatwa asubuhi ya leo wakati alikuwa anaandamana kule jijini Nairobi. Kwani ni kipi ambacho kimefanyika ama ni lipi ambalo amelikosea ndiposa akakamatwa akiwa kwenye maandamano asubuhi ya leo? Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa kiundani, watazamaji wangu, ningependa kuomba muweze kulike video na pia msubscribe hapa BM Daily Politics ndiposa mkuwe kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na watazamaji, kuna breaking news ambazo tunazipata sasa hivi na Chief Justice David Maraga tunapozungumza sasa hivi pamoja na wanaharakati wengine ambao walikuwa wameingia kwenye maandamano asubuhi ya leo wamekamatwa na maofisa wa polisi na kupelekwa kizuizini, kulingana na ripoti ambazo zinaendelea kugonga vichwa vya habari sasa hivi. Na kama vile ambavyo unaona hapo kwenye skrini, hiyo ndiyo video ambayo inaonyesha David Maraga pamoja na wenzake wakikamatwa kule jijini Nairobi. Former CJ David Maraga arrested during Nairobi National Park protest. Former Chief Justice of Kenya David Maraga was reportedly arrested on Monday morning during a protest against a controversial plan to construct infrastructure within Nairobi National Park. According to footage circulating online, Maraga was bundled into a police vehicle shortly after joining demonstrators opposing the proposed development project. The former Chief Justice had arrived at the park alongside members of his campaign team, who were also seen attempting to avoid a looming police crackdown near the park's entrance. The protest was organized by environmental activists and conservation groups who argue that any new construction inside the protected wildlife habitat could undermine conservation efforts and further fragment one of Kenya's most important ecosystems. So watazamaji wangu, hali iko namna hivyo, na leo watazamaji wangu, kule jijini Nairobi kuna matukio mengi ya fujo na ghasia ambayo yanaendelea kushuhudiwa kwa sababu pia tunapozungumza sasa hivi Multimedia University mambo yanazidi kuchacha, makabiliano yanazidi kuwa makali kati ya wanafunzi kutoka pale Multimedia University na maofisa wa polisi. Barabara zimefungwa, shughuli za usafiri zimetatizika sasa hivi, na unaona wanafunzi wanaendelea kurusha mawe, wanaendelea kukabiliana na maofisa wa polisi. Kile ambacho watazamaji wangu kinaendelea pale Multimedia ni kwamba wanafunzi wameamua kuandamana baada ya mtihani wao kuhairishwa kinyume na vile ambavyo walikuwa wameambiwa hapo awali. Tukirudi kule mahakamani, watazamaji wangu, pia kuna ripoti zingine ambazo tunazipata sasa hivi kuhusiana na former Deputy President Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Tunaona Deputy Party Leader wa DCP Mheshimiwa Cleophas Malala tayari amefika pale Milimani Law Courts, lakini kuna habari ambazo tunazipata sasa hivi zinasema ya kwamba Rigathi Gachagua hatofika siku ya leo hapa mahakamani. Hii inamaanisha ule uamuzi ambao utatolewa hapa, yeye hatokuwa karibu. Yeye ametuma tu wale wawakilishi wake kama maloya, mawakili, na Deputy Party Leader wa DCP yuko hapa ili kusikiza hatma ya mwisho ya hii impeachment case dhidi ya former Deputy President Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Nataka nikupatie fursa mtazamaji wangu aweze kusikiza huu ujumbe kutoka kwa Rigathi Gachagua na pia nikuonyeshe vile hali ilivyo sasa hivi kule jijini Nairobi, huku hali ya wasiwasi ikiendelea kushuhudiwa kwa sababu serikali inaendelea kuimarisha usalama maeneo tofauti. Nimekuelezea jijini Nairobi leo kumeamkiwa maandamano. Kuna maandamano pale Nairobi National Park ambapo Chief Justice ama former Chief Justice David Maraga amekamatwa na wenzake wakati wanaandamana kupinga mpango wa serikali kutaka kujenga infrastructure ama kujenga majumba pale ndani ya Nairobi National Park. Kando na hayo maandamano, tazamaji, kama vile ambavyo nimeelezea kule Multimedia University mambo yanazidi kuchemka, makabiliano yanazidi kuwa makali kati ya wanafunzi na maofisa wa polisi hapa kwenye jengo la mahakama hapa Milimani Law Courts. Unaona pia hali ya wasiwasi inashuhudiwa kwa sababu unaona maofisa wengi wa polisi, anti-riot police, wanazidi kushika doria maeneo tofauti. Hatujui nini ambacho wanakihofia kuhusiana na hii impeachment ya Rigathi Gachagua ya siku ya leo.
Kabla sija kupeleka pale ground, mtazamaji wangu, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Long live the park! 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 Long live the park!
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi kule jijini Nairobi. Na we mtazamaji wangu, kama uko kule jijini Nairobi, sijui hali iko namna gani, sijui kama shughuli za usafiri zinaendelea kama kawaida, kwa sababu kwanza pale kwenye eneo la Multimedia University, najua hapo sasa hivi barabara ni mbaya zaidi, makabiliano yanazidi kuwa makubwa. Ukiangalia pale Nairobi University, wanaharakati wamekamatwa akiwemo former Chief Justice Mheshimiwa David Maraga. Hili ni jambo ambalo mtazamaji wangu wananchi wanaendelea kulifuatilia kwa kiundani. Mbona former Chief Justice akamatwe ili hali alikuwa anafanya maandamano kama tu vile ambavyo inakubaliwa na katiba? Yalikuwa ni maandamano ya amani, hakuna fujo ambayo ilikuwa imesababishwa, hakuna vuta ni kuvuta ambazo zilikuwa zimeshuhudiwa kati yake na maofisa wa polisi, lakini unaona maofisa wa polisi ndio wamewakamata ili tu kuwadhibiti. Najua maofisa wa polisi hawataki haya maandamano yazidi kuwa makubwa ama upinzani uzidi kushuhudiwa dhidi ya serikali ya Kenya Kwanza, na ndio unaona juhudi zozote sasa hivi za kufanya maandamano kule jijini Nairobi kupinga serikali ya William Samoei Ruto, waandamanaji wamekuwa wakikamatwa. Wiki iliyopita, watazamaji wangu, kuna baadhi ya wanaharakati ambao walikuwa wamejitokeza pale jijini Nairobi CBD wakipinga Ebola quarantine facilities hapa nchini Kenya, na wote waliweza kukamatwa, watazamaji wangu. So unaona inazidi kuwa vigumu, not unless wananchi wajitokeze kwa kiwango kikubwa, kwa maelfu. Hapo sasa itakuwa ni vigumu kuweza kudhibitika na maofisa wa polisi, lakini wakijitokeza wakiwa wachache, unaona tu anakamatwa, halafu hayo maandamano yanakomea papo hapo. Kwa hivyo watazamaji wangu, nyinyi msiende mbali, nitakuwa nazidi kuwafahamisha kwa kiundani. Je, baada ya David Maraga kukamatwa amepelekwa wapi, na je atapelekwa mahakamani ama hatima ya kukamatwa kwake itakuwa ni pale polisi ama ataweza kuachiliwa? Na pia nitakuwa narudi na habari zaidi kuhusiana na uamuzi ambao tunaendelea kusubiria kwa hamu na gamu kuhusiana na hii impeachment case dhidi ya former deputy president Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Niachia maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na habari zaidi za kuwafahamisha.